Dunia kwa ajabu namna hii inazunguka na wala dunia hii haigongani na kitu chochote kile. Fikiri nguvu ya mvutano, fikiri jinsi anavyoratibu sayari. Ikiwa na uwezo wa kuratibu sayari kiasi hiki, habari gani juu ya saratani ndani ya mwili wako? Habari gani juu ya seli zako na magonjwa? Anaweza kuamuru tishu moja ikaenda ikajenga kitu kipya kabisa. Kwa kuangalia ulimwengu ulivyoumbwa, tuwe na imani ya uponyaji kwa Mungu wetu. Fumba macho yako iwe ni ibada. Fumba macho yako unamwabudu Mungu. Hakuna awezaye kutulinda kama sio Mungu wetu. Hakuna awezaye kuzuia hatari kama sio Mungu wetu. Hakuna awezaye kulinda mali zetu kama sio Mungu wetu. Hakuna awezaye kututunza na kuzuia mashambulio ya usiku, mashambulio ya mchana, tauni, wala mshale upitao usiku. Anasema hautakupata wewe, maana umemfanya Bwana kuwa kimbilio lako. Yeye atakutunza katika mbawa zake. Ahadi hii na ikawe kwako sasa, ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Sijui adui amekufanya ujisikie mnyonge kiasi gani. Sijui unyonge wako ni wa afya, sijui ni unyonge wa masuala ya kiuchumi, sijui unajisikiaje ndani ya moyo wako sasa. Wewe na madeni yamekuzunguka, unakosa ujasiri hata wa kutoka nje. Wamekunyoshia vidole kwa sababu huna mtoto. Nataka nikuambie leo, yuko Mungu aonaye. Yuko Mungu ambaye anahesabu machozi yetu. Daudi asema umeyatunza katika chupa yako. Usitumaini mwanadamu anayepatwa na mauti. Usiweke tumaini lako kwa wakuu. Usiweke tumaini kwa yeyote ambaye pumzi yake humtoka. Weka tumaini kwa Mungu asiyeshindwa, yeye ambaye hana mwanzo wala hana mwisho. Na kwa kujua hili, hesabu baraka, usiangalie matatizo. Mungu ni mwema katika maisha yetu, wema wake haujapungua. Na Mungu wetu usikiaye maombi, tunakutukuza usiku wa leo, tunakusifu kwa wema wako, hujapungua hata siku moja. Unyonge wetu umetufanya tusione makuu yako, tukakuza matatizo, tukakusahau. Tusamehe. Unapotusamehe tunainua sauti za sifa, tukisema Mungu unastahili, tukisema umekuwa mwema kwetu. Hata katika kitanda Mungu unastahili kuabudiwa. Hata mtu akiwa ICU, sifa ni zako. Wanadamu tuwanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana.
Tena kamwe haupungui wako wema, mkombozi wetu, rafiki mwema. Achilia moyo wako kwa Yesu tunapoimba sentensi hiyo, kamwe haupungui wako wema. Ugonjwa wako unaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yanateketea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Acha nguvu ya Mungu iendelee kupita katika mwili wako sasa. Turudie tena, wanadamu tu wanyonge. Amen. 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 Bwana abariki sana. Unaweza ukarudi kwenda kukaa, Mungu amekufungua. Sasa